Ngoja tuone.
Tumeshachelewa. Huyu kwa sasa ameshamwangamiza King Cobra. Hivyo basi nguvu zake zote anazo yeye, na muda si mrefu atateketeza himaya. Hivyo basi inapaswa kumzuia.
Malkia, amewezaje kumteketeza King Cobra? Ina maana ana nguvu kubwa sana kushinda wewe.
Ameunganisha nguvu zote za tawala tatu za nyoka: tawala yake, tawala ya Zuri na tawala ya Cobra, na ndio maana imekuwa rahisi sana kwake kumteketeza King Cobra.
Sasa Malkia, tunafanyaje? Maana tushakuwa ndani ya mtihani sasa.
Tunapaswa kumzuia na tunapaswa kumwokoa Kidi na Ana, maana kwa sasa ndio tageti yake kubwa sana kunipata mimi, na siku zote anatumia sana udhaifu wangu ili mradi ukamilishe vitu vyake.
Aha. Basi sawa. Basi kama ikiwezekana tufanye haraka tuende tukawaokoe. Baada ya kuwaokoa tuangalie sasa jinsi gani ya kulimaliza hili.
Sawa.
Nilikuahidi mara ya mwisho na nikasema kama nitafanikiwa kuipata hiyo siri na kuimiliki hiyo himaya, basi nitakuacha huru. Lakini umekwenda kinyume na makubaliano yetu, umeamua kunisaliti. Lakini kwa kuwa nimeshakipata nilichokuwa nakihitaji, nitakuacha urudi duniani, maana himaya hii unayoiona inakwenda kusambaratika muda sio mrefu.
Afadhali wewe mimi nisaidie tu. Mimi hata sielewi mmoja kwanza kwa tunategemewa ni kule kwetu wananitegemea kishenzi yani. Kama unaweza kunirudisha nirudishe tu ndugu yangu eh. Nisaidie we mbaba.
Ni mzuri sana wa kuomba msamaha, lakini mgumu wa kutimiza ahadi.
Tatizo unanipa vitu vigumu vigumu, mimi siwezi kuvitimiza.
Bahati yako.
Asante.
Muda umebaki mchache sana ni wa kubakia katika himaya. Himaya ishaanza kuteketea. Kwani sasa nyoka alotengenezwa design ya dragon na himaya inateketea muda si mrefu kwa moto mkali sana.
Zuri, wewe ndo msaada pekee tuliobaki nao. Naomba utusaidie.
Tusije kuangamia napo mundani. Naomba ututoe. Alafu kuna mtu aliniambia inapaswa nikuue. Wewe ndo funguo sisi ya kutoka kuelekea duniani. Na mimi nilikubali bila kufikiria mara mbili mbili. Naomba unisamehe.
Msijali kuhusu hilo kwa sasa. Nataka muondoke haraka sana.
Tutashukuru sana. Utakuwa umetusaidia.
Ila Zuri, nikuombe kitu kimoja. Hata kama mimi niliambiwa nikuue, tambua bado nakupenda. Hata kama narudi duniani, ukija duniani ukipata wasaa, naomba uje geto. Nafikiri unapajua. Na ngwangwa mwenzako mimi.
Nendeni.
Afadhali kweli Mungu mkubwa, nimekoma mimi kuokota okota vitu nisivyovijua jamani. Mimi ningekufa kule mimi jamani, Mungu ananipenda lakini nimerudi. Yaani hapa naenda kutafuta hela na ama mwenzangu, mimi kukaa tena kwenye hichi kijiji hata siwezi. Ninahamia kule kwa kina Nyandu. Hawanioni tena ukwaka.
Weana, huku tumetokea wapi tena?
Sasa hapa ni wapi? Na kwa nini Zuri atulete eneo ambalo hatulifahamu?
Mimi mwenyewe sielewi. Sijui kapasau duniani kwetu au wewe umezaliwa huku? Mashuka huyo.
Mnaulizana hapa ni wapi? Hapa ni kwangu.
Ina maana yule alikuwa sio Zuri, kumbe ni wewe.
Mweupe, nilikwambia ipo siku utaingia kwenye 18 zangu. Umeatimba.
Sawa mweusi, nimekuelewa. Lakini pete si unayo wewe? Cheni si unayo wewe? Ugomvi wangu mimi na wewe ni pete na cheni, na tayari vyote ushavipata wewe. Yaani we baba wewe, toka duniani. Sijui una matatizo gani na mimi. Ushapata vitu vyote, lakini bado tunanitesa. Laiti ungekuwa mtu wa kawaida wewe, ungekimbiza kichogo chako. Haki ya Mungu. Yaani wewe sema basi tu. Wewe unatuonea kwa sababu unavaa guo lako jekundu, unatokea pale, unatokea pale, unatokea hivi. Sisi tunakimbia kimbia, unafurahi kabisa, si ndio? Sawa. Fresh tu. Lakini mimi nakwambia hizo ngwangwa zako hizo siku zitakuua.
Mweupe, unaongea sana.
Mimi sio mtu wa kuongea ongea. Mimi ni mtu wa vitendo. Sasa leo nitabadilisha rangi yako kutoka kuwa mweupe mpaka kuwa mweusi. Najua mnatamani kutoka katika himaya hii, lakini msichokijua mtakufa humu na hakuna mtu atakayekuja kuwasaidia.
Yaani mimi nifaumu? Hapana. Yaani siwezi kufa sehemu ambayo mimi sijazaliwa wala sio kwetu. Humu mimi sio duniani kwetu. Mimi siwezi kufa humu hata siku moja. Na wewe kunifanya niwe mweusi? Hapana. Huwezi kunifanya niwe mweusi. Alafu wewe kwa nini usikubali tu? Kama Zuri ni malikia wako. Alafu mbona unapenda kurudisha kisasi tu hali ya kuwa tayari ushashindwa? Yaani mimi nachoka mimi mjukuu wa mzee Mbonde ana. Huyu tukimchekea huyu atatuua.
Mwanadamu, ninapopita mimi huwezi kupita. Wewe unalala, mimi silali. Wewe ni udongo, mimi ni moto. Huwezi fanana na mimi hata siku moja. Sasa kamwiteni Zuri tuone kama anaweza kuwasaidia na leo, kwa sababu viumbe vyote katika himaya hii vinaniabudu mimi. Viumbe vyote katika himaya hii vinasujudu kwangu. Sasa ngoja niwaoneshe mimi ni nani.
Huyu anatuua, tuondoke.
Mbona kama vile tumefeli? Maana inaonekana kila kitu ameshakipata. Sijui hata tunafanyaje.
Ndiyo, kila kitu ameshachukua. Hata kama hivyo, amemfufua dragon mpya, tena ni hatari kuliko hata wa kwanza. Nia yake na malengo yake kuiangamiza himaya ya Zuri binti Nyoka, tena kwa moto.
Binti Nyoka, mama Zuri binti Nyoka, Zuri binti Nyoka.
Penda sio kawaida, ila shida moyo wangu anaunadisha. Napenda kwa dhati naye hanitaki, yule ananipenda na mimi sitaki. Maumivu ya moyo nayajua mimi, yeye wa kusini wa kaskazini, kanipenda kumbe kanipenda jini. Siwezi kuwa naye.